Yaani mimi nimekuja hapa na shida, yaani maisha yamenipiga, sina mbele wala nyuma.
Mm. Mm-mm, mm-mm.
I'm so
Usiseme hivyo, mbele unapo na nyuma unapo vile vile, tena unaweza kuta pakubwa, basi kuchangamkia fursa.
Au una uhakika na nyuma tukuoneshe?
Mm.
Don't lie.
bwana, mimi naomba nisikize shida yangu. Shida yangu yani hapa
Ah, okay, sawa.
Mm.
mimi
Kabla
Kabla hujafika mbali, kabla hujaelezea shida yako, inabidi uache chochote kwa mizimu.
yaani hapa ni kama unavyoenda kumuona daktari kwenye hizo nanili zenu huko.
Mm. Mm.
sasa daktari kasomea, nyie si mnalisi tu wa mauchawi, nyie vipi?
Kwamba kumuona
Na sisi tunasomea, ndio maana kwa hichi mtu anaweza, mwingine hawezi.
Mna tamaa.
mdharau mwiba mguu uota tende. Sasa sisi uoti tende, tutakuotesha kitu nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Kama tuheshimu.
Mzalau huku ni mzalau mwiba, mwili ukatwa kende.
Kwa
Don't lie.
utaratibu umekaje?
Itabidi utoe kule, mnatoa hela kwa ajili ya kumuona daktari, huku unatoa hela kwa ajili ya mizimu iweze kukusikiliza shida zako.
Mm. Mm.
Sina sasa mimi hela cash mimi. I always nani work with kadi, natembea na kadi,
Ah, mambo yetu yale.
sina cash hapa. Sasa hapo hapo tu nihudumieni, tutamalizana hela baadaye.
Sawa sawa, ndio vitu tuta
Sasa mpaka ni kadi, mpaka tutafute nani huku ma ATM saa hizi.
Hapana.
Ndugu zangu, nyie nisikilizeni shida yangu, tuendelee na mambo mengine malipo.
mm.
Huu ni mwaka mpya ambao sisi wenyewe pia tunajua usalama wa fedha.
Mm. Mm.
Ya, basi tayari.
Eish. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukatoa hiyo kadi ukamaliza hapa.
Mm. Chanja hapo, chanja haraka haraka kwamba tufanye kazi nyingine.
Hebu ungechanja hapa ili tuendelee na shughuli. Na sisi hatupokeagi keshi siku hizi.
Ah bwana, nyinyi sasa waganga hii na ya nini jamani?
Mm. Mwenye
Mbona watu wengine mna mambo haya.
bana, mtuonge sa kawaida. Sasa utamletea nini kesho? Umeweka madawa yako, aanze kula kaela kadogo tuliko kachukua, umweke mtu
Eti leta na nili kadi.
Sasa hii nyie mmeitoa wapi waganga?
mauchawi.
Na ili ungeleta kadi tumalize biashara ili mizimu isichukie.
Ungeleta kadi watu wachanje.
Kadi yenyewe sijui kama ina hela hii basi. Nikajua nikisema ipo hamtatoa. Hiyo hapo kata.
Chanja hapo, chanja, chanja, chanja. Chanja, mizimu imsaidie mjukuu. Chanja, chanja. Chanja. Eh.
Haya, shika sasa, unanuna tena wakati umekuja kupata huduma.
Mm.
Unaona tunakuificha huko. Yaani napata joto huko.
Ipo yani ni mtambo upo karibu na mitambo.
Yaani mtambo uko karibu na mtambo mwenzie.
Mm. Mm. Kuna muda mtambo unachapa mtambo.
Ah.
Mm.
Haya, mimi bwana, changamoto yangu nimefukuzwa kazi.
Mm.
Umeona?
Oh, sawa.
Kwa hiyo nikasema nisikae kinyonge wakati wataalamu.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Ah, kazi sikuwa nayo.
Kwani hivi, kwa nini hivyo?
Yaani mimi nimeanzia kwenye kufukuzwa.
Ah, wewe umeanzia mwisho.
Nimeanzia mwisho ndo narudi hivi saa kazi ku.
Ah, okay. Njoo sasa mwanzo. Ah, pole.
Sasa ndo nimesema kwa nini nifukuzwe kazi? Yaani kwa nini niwe na nyota ya kufukuzwa fukuzwa kazi kila siku?
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekuja kwenu mnisaidie, mimi nataka kuwa bosi.
Ah, shusha mzigo. Umesikia anachokitaka?
Anasema?
Eti anataka kuwa bosi. Yaani unamfanyaje mtu awe bosi? Yaani okay.
Yaani niwe tu hivi naheshimiwa, yani na.
Na wewe ni mganga kidogo, nifanye mimi niwe bosi.
Yaani mimi plani yangu niwe naheshimiwa, watu wananiheshimu, niwe bosi, wananiita bosi bosi, wadada na
Nanili.
Ndio nilikuwa nimesema usi
sekretari anapokea simu zangu hivyo, yani tunataka mimi.
Sawa. Ungeanzia kwanza, ungepata kwanza kazi ili ndo uwe boss. Sasa wewe
ili uwe bosi.
Nyie si ndo waganga, kwani mnashindwa kufanya?
hata kazi.
Kwa nini mpaka kila kitu tufuate utaratibu? Nyie ni maana kuwa waganga.
Ah.
Sasa uchawi wenu faida yenu nini sasa?
Ah, mi kweli usinifokee, mi hasira waga zipo karibu, usinifokee kabisa. Yaani nakupiga.
Sio lazima utaratibu ufuate. Nyie niwekeni mimi niwe bosi, mbona mnakuwa mna mambo ya ajabu? Au uganga huwawezi? Kama basi hamwezi.
Okay. Kwa akili ya kawaida. Wewe unadhani sisi na wewe tumezidiana umri mrefu sana ndugu yangu?
Mm. Yaani watu wangu sisi ni wazee sana, yaani unautaka bosi peke yako.
Hebu ngoja nitoe hiki hapa.
Eh.
Wewe unadhani mimi na wewe tumezidiana umri? Sisi ni vijana wenzio. Sisi wenyewe tungekuwa tuna uwezo huo, tungekuwa mabosi kwenye ofisi za watu.
Ni vijana wenzio sio ni wana au sababu ya hii 10,000 ambayo tumechanja huko
Huu ni mkate. Wewe hujui kama ni mkate huu?
wa kila siku tunaomba kila siku kwenye amri za kwenye nani mkate wa kila siku kwenye ombi.
Yesu tunaomba huu mkate, tupe mkate wa kila siku ndo huu. Sasa wewe unataka uwe bosi. Hebu badilisha na nili maombi bana. Vitu vingine
Alafu huu serious wa usoni ungeweka kwenye kutafuta maisha, sio kuja kukoromea waganga.
Alafu msiombe vitu ambavyo,
Yaani unakunja sura kama unataka kuweka kwenye begi.
msituombe vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu.
Basi mimi nimeelewa, nimeelewa.
Omba kitu cha kawaida.
Mimi nisaidieni basi. Nimevutiwa na kazi yenu ya uganga. Lakini mimi nataka kwenye uganga wangu kama nikiwa mganga niwe tofauti kidogo na ninyi. Yaani sitaki niwe mganga local, yani kama hivi anakaa kwenye mapoli hivi mashuka ya bei rahisi hivi sitaki. Nataka niwe mganga fulani hivi classic, yani brand, yani mganga fulani najibrand.
Okay.
Na hudumia viongozi wa serikali na watu wa Masaki huko nalipwa kwa dola. Nataka niwe mganga wa style hiyo. Nichekesheni hapo dawa hapo tuue mimi niondoke zangu.
Wewe hapa tokea umekuja hapa umemwona mteja wetu tuliye naye?
Eh?
Mteja tuliye naye umemwona?
Si mimi hapa.
Huyu uliyepishana naye wakati nakuja umemuona yule jamaa?
Wewe ni boss. Ah, tuanze na huyu huyu ambaye tuko naye mbele yetu. Wewe ni boss.
Wewe ni Mungu. Si ndo nataka eh?
Wewe ni kiongozi kutoka Masaki. Wewe ni kiongozi kutoka Masaki. Ingekuwa hivyo jamani, tungekuwepo sisi. Omba vitu ambavyo hata sisi hatuwezi kuvitamani. Unajua kuna maisha unayataja mwenyewe nayatamani kwamba haki ya Mungu nikiyapata hayo.
Namtumikia Yesu mpaka nafariki.
Au unatuona kama matako
Nilifariki.
Yaani kigelegele mpaka kwenye kaburi.
yako? Au unatuona kama matako yako?
Ndivyo hivyo.
Ah, sababu nakosewa na heshima.
Ndivyo hivyo.
Lete mkate sasa hapa make.
Eh?
Ndivyo hivyo.
Nasema saidia mkate hapa wakati tunaendelea kubishana tu.
Ah. Sasa tuabishana nini? Hapo ni haiwezekani.
Hawa ndo wale wale. Kama bangi eh? Bangi ya nanili.
Bangi ya hapa.
Saidie mkate wa mama.
Umesikia? Yaani wewe inabidi waje ndugu zako utibiwe kwanza akili.
Kama kweli. Hii 10,000 kweli ilikuja ya kuwaona mtaalamu.
Yaani mimi hata sitaki tena kuweka mausili, acha tu nikae kama mwanadamu wa kawaida.
Kwa sababu hapa mmenisaidia kitu gani?
Yaani hapa cha kusaidia ni ushauri kwamba nenda.
Hicho hicho tumekwambia ukweli.
Sasa nisaidie ni 5,000 nipate nauli.
Hamna, subiri tukatie mkate ndugu yangu, labda usepe.
Sasa mkate wa nini bwana, wewe unakuwa na huruma kiasi hicho?
Mwacha nikatie basi. Mbona unakuwa na roho hivyo ndugu yangu?
Huruma kwa kipi?
Yesu mwenyewe aligawia watu mikate. Ninyi kwa nini mnashindwa kuwa na roho nzuri? Yaani mambo mengine.
Sasa si
Ah, sepa basi.
Hivi uganga unalipa kwa?
Huyu njaa huyu. Huyu ana tatizo.
Uganga unalipa?
Sasa utaachaje kulipa? Unaona watu tumenona hivi, unaona sawa.
Mbona unashindia mikate?
Mnapata vyakula kama wanachua. Yaani wanashinda mikate kama wanachua.
Hatuna hela ndugu yangu, unadhani sisi?
Just enjoy the meal. Basi sawa kwenye
Utakuwa tajiri maisha yako yote, nenda.
Unajua kitambaa jua kali kile.
Nenda, utakuwa tajiri maisha yako yote.
Utakuwa tajiri mpaka unakufa.
Na Mungu atakubariki.
Kama nyie.